Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Kimaandalizi tupo vizuri kiafya na kimwili kwa kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Na tushaandaa vitu vingi tu, tushatoa makosa mengi katika timu yetu. Kama nategemea kesho tutaenda kufanya kazi yale mazuri, mabaya yasijitokeze katika mchezo wetu wa kesho. Wanaotoa malalamiko wafahamu mpira una sheria. Wenzetu wanaunda mpira, waliotengeneza mpira, sasa hivi wanatoa msaada kwa mareferee, phone, VAR, ile TV kumsaidia referee sababu hatimii. Si hatuna hata moja katika hayo. Afu nakaa unalalamika kocha anasema. Wakati uko na television anapokosea anakwenda na stili nyingine anatoa maamuzi sahihi. Kwa hivyo swala hilo wanahitaji kulifanyia kazi, au tuige wenzetu. Tupunguze malalamiko kutengeza vitu kama hivyo hapo. Vile vikatusaidia, tutapunguza malalamiko ya marefari, hata kwa wapenzi tutapunguza malalamiko kwa malalamiko ya marefa. Wachezaji ni dhamana, sisi benchi tunapona kosa limefanyika tuna shout kwa wachezaji wetu. Lakini imekuwa mazoea katika soka letu la Zanzibar, ukitoa shout hata kwa mchezaji wako, aidha mpenzi akasi referee na mgusa. Hicho kwanza tukiondoe. Sababu mimi coach referee ni pair, ni kitu kimoja. Mimi nikamfuata referee nikaongea naye. Lakini hapa bado kuna ukakasi. Ukienda kwa referee kuzungumza naye chochote tu, hata jambo la fair play, bado watu wanakuona unakwenda kushout kwa referee au unatengeza kitu kibaya. Referee, coach, mchezaji ni kitu kimoja, sababu ndio wanaunda mpira. Bila wao hakuna mpira, bila coach hakuna mpira, bila mchezaji hakuna mpira. Kwa hivyo tufahamu kwanza refa ni pati ya soka. Mimi kumfuata nikamwambia kitu fulani fulani fulani, tena kwenda kifriend tu, ainze watu wakaisi kenda pale yule katengeza kitu kibaya, kumbe hakuna. Na tunakuwa tuko mbali tena mwingine, tuko kwenye majukwaa, tunajua kimezungumzwa nini kwa refa. Kwa hivyo tusitoe hukumu bila kupata kitu. Hicho ndio kikubwa ninachokizungumza. Tuwe fair, tufanye kazi ya mpira. Kwanza mtu wa nje ya benchi hayupo katika technical area, haruhusiki kumfuata mwamuzi. Mimi nipo ndani ya technical area, nitakwenda kumpa ushauri mwamuzi au kumfahamisha kitu cha mchezo. Sitokwenda kumshout kwa kumtukana. Nitakwenda referee, watu wamelala sana, umetongeza dakika mbili. Ni binadamu utajua watu wameanguka sana kweli. Dakika mbili hazitoshi, lazima niweke 7. Sababu sote tunatizama soka duniani, tunaona mtu akipumzika kalala bila sababu, time zinasogea juu. Na time inakuwa si yetu sisi, tunalalamika tu. Hata na wao wanaweza katia goli kwa timu ile au wakacheza uzuri kwa timu zile. Kwa hivyo time inakuwa za pande zote mbili. Ila tunaomba ile haki itendeke. Ndio maana tunaenda kwa referee kumshauri, hatuendi kumtukana. Naamini ilikuwa tungekuwa tushafungiwa sisi sote, tungekuwa tunatoa kauli chafu kwa referee. Lakini bado watu wanatuunganisha tu, kenda pale kasema kitu fulani. Kama umefuatilia mwandishi mechi zetu, kweli tumefungwa. Lakini tumefungwa, tumepunguza makosa, tumecheza mpira, imetokea baadhi ya mistake, tumeadhibiwa. Lakini si kesi, kwa sababu tushafanya kazi, ndio kazi yetu walimu, kutengeneza kizuri, kupunguza makosa. Kwa hivyo tushafanya kazi ya maswala, naamini kesho tukishuka hapo Amani, naomba nyote muje kuangalia vipi tunacheza. Hata tukipoteza ni jumla mpira, lakini vipi tunatengeneza timu, vipi tunakuwa na timu imara. Hilo ndio lengo letu na kupata matokeo mazuri.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.